Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Wangapi wanayo furaha? Amen. Amen. Bwana Yesu apewe sifa. Ninamshukuru Mungu kwa ajili ya siku njema ya leo ambayo Bwana ameifanya kwa utukufu wake. Bwana apewe sifa. Ni jambo la kumshukuru Mungu kuona kwamba uko hai na unapata neema ya kumsifu Mungu kwa namna hii. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Niendelee kuwakaribisha wote, karibuni nyumbani mwa Bwana. Tuendelee kumsifu na kumwabudu Mungu wetu. Jina la Bwana libarikiwe. Basi moja kwa moja nitakwenda kuomba ili tuweze kuendelea na neno la Mungu kwa ufupi. Baba, ninakushukuru kwa wasaa huu, umetupa neema ya kukusanyika kama watoto wako. Kila wakati Bwana unaporuhusu jambo unakuwa na makusudi. Asante kwa ibada hii njema. Ninajua ni ibada ya baraka machoni pako na hata katika maisha yetu Bwana, itakwenda kufungua milango ya baraka na mafanikio, maana tunapokusifu Bwana utukufu wako unashuka, uwepo wako unatembea nasi. Hivyo Bwana tunakushukuru kwa siku ya leo, umetubariki Bwana, umetupa wasaa mzuri wa kuweza kuwa nawe katika nyumba yako jioni ya leo. Tunaendelea kusihi Roho wako Mtakatifu awe pamoja nasi katika kipindi cha neno, ukapate kusema na kila aliyeko hapa, neno lako likapate nafasi ndani ya mioyo yetu. Nami kama chombo pia ninaomba Bwana unitumie sawasawa na mapenzi yako, ni kupitia jina la Yesu Kristo ninaomba nikishukuru, amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Tutasoma neno la Mungu kwa ufupi sana, kwa sababu lengo kuu hapa ni kusifu na kumwabudu Mungu. Bwana apewe sifa. Tutasoma lile neno letu la msingi katika ile Yakobo sura ya kwanza na mstari ule wa 27. Ni neno letu la msingi katika siku ya leo, pamoja na kumsifu Mungu, lakini tunalo kusudi moja ambalo tunataka tufanye kwa ajili ya Mungu wetu. 1:27 inasema, dini iliyo safi isiyo na taka mbele za Mungu Baba ni hii, kwenda kuwatazama yatima na wajane katika dhiki yao na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Bwana Yesu asifiwe. Zipo dini nyingi duniani zenye majina mazuri mazuri sana ambayo tunaweza tukawa tumejipa, tukajiita sisi ni Pentecost, wengine wakasema Assemblies, wengine wakasema Roman, wengine Lutheran, Moravian. Hayo yote ni majina ambayo yanawakilisha dini zetu mbalimbali, lakini tukiangalia dini anayoitambua Mungu hapa ndiyo hii tunayoisoma katika mstari huu. Dini hiyo ni ile inayokwenda kuwaona wajane na yatima katika dhiki yao, lakini na kujilinda na dunia pasipo mawaa. Kwa kama tunasali, tunakwenda ibadani, lakini hatuendi kuwaona wajane na yatima, dini yetu ni bure. Hata ingekuwa na jina zuri, hata ingekuwa kubwa kiasi gani, hata ingekuwa na waumini wengi kiasi gani, lakini kama hatuna utaratibu wa kwenda kuwaona wajane na yatima, dini yetu haitambuliki mbele za Bwana. Kwa dini iliyo njema Mungu anayoitambua ni ile ambayo watu wanakwenda kuwaona yatima na wajane katika dhiki yao, lakini pia wanajilinda na dunia wasiingie katika kumkosa Mungu kwa kutenda dhambi. Kwa hiyo kuwaona yatima na wajane ni ibada. Bwana Yesu asifiwe. Kuwaona yatima na wajane ni ibada. Biblia inawatambua yatima, na tunafahamu kabisa kulingana na jamii zetu ziko sababu nyingi zinazopelekea kuwepo na watoto yatima, kuwepo na wajane katika jamii. Mojawapo ni vifo vya wazazi hasa kwa yatima. Lakini wakati mwingine yatima wengine sio kwamba wazazi wamekufa, unakuta wazazi wameachana, mtoto anakosa mwelekeo, hakuna wa kumtunza, hakuna wa kumwangalia, yule mtoto anakuwa ni yatima. Lakini wakati mwingine mtoto ametelekezwa, Kwenye jamii tunaona watu wanajifungua na kwenda kumtupa mtoto jalalani, anamtupa mtoto popote pale, watu wanamwokota wanampeleka kwenye vituo vya kulelea. Kwa hiyo yule anawezekana mzazi wake yuko hai, lakini alitelekezwa, akatupwa na hatimaye akapata msaada wa kuweza kupelekwa kwenye vituo vya kulelea watoto. Kwa hiyo ziko sababu nyingi ambazo zinafanya tuwe na yatima katika jamii. Lakini tunaona watoto yatima wana changamoto nyingi. Mojawapo ni ukosefu wa chakula, ukosefu wa mavazi, ukosefu wa malazi au sehemu ya kulala. Lakini elimu ni changamoto kwa watoto yatima. Watoto yatima wanakosa vifaa vya shule. Watoto yatima wanaathirika kisaikolojia. Wanapowatazama watoto wengine wana baba na mama, anapojitazama yeye yuko peke yake, kisaikolojia hawezi kuwa sawa, anaumia kwa sababu ya upungufu huo. Kuna kitu katika maisha yake kinakuwa kimepungua, hawezi kukaa sawa kama jamii hatutachukua nafasi yetu vizuri. Lakini tunakuta watoto hawa wana changamoto za kiafya na hawana mtu wa kuwasaidia. Watoto hawa pia wanakosa ulinzi, na ndio moja ya watu ambao unakuta wanabakwa kwenye mitaa huko, hata kwenye nyumba na jamii mbalimbali, wanalawitiwa, wanafanyiwa mambo yasiyofaa kwa sababu hawana mtu wa kuwasimamia, hawana mtu wa kuwalea, hawana ulinzi katika maisha yao. Wamebaki tu, yani wamekuwa katika mazingira hatarishi. Na hii Biblia inatambua kwamba watoto wa namna hiyo wanakuwepo katika jamii, na ndio maana tuliambiwa dini ambayo Mungu ataitambua ni hii ya kuwaona watoto yatima katika dhiki yao. Tukifungua katika ile Mithali 31 mstari wa 8, Mithali 31:8 mstari wa 8 na wa 9 unasema, fumbua kinywa chako kwa ajili yake aliye bubu, uwatetee watu wote walioachwa peke yao. Fumbua kinywa chako uhukumu kwa haki, umpatie maskini na wahitaji haki yao. Kwa hiyo tunatakiwa tuwatetee hawa walioachwa, ambao wako peke yao, hawana wazazi, sisi ndio wazazi wao. Hawana kaka, hawana dada, sisi ndio kaka zao na ndio dada zao na wadogo zao pia. Tuwatengenezee familia kwa kuonyesha kuwathamini na kuwa karibu nao na kujali mahitaji yao, ili wasione upungufu kwenye maisha yao. Wanapotamani kumwona baba, basi wanakuta tumefika kwenye vituo vyao. Wanapolia kuhusu mama, wanakuta kina mama wanaingia kwenye kituo chao. Wanapolia hatuna kaka, wanakuta kina kaka wenye nguvu wako pale wamesimama pamoja nao. Wanasema hatuna dada, wanakuta wadada wazuri wa Yesu wako pembeni yao. Tunawatia faraja na tunawaweka katika mazingira ya kujisikia kwamba hawajapungukiwa.